Namna gani? Hakushinda akiongea mambo mengi. He is a commander in chief of all angels, including the demons. Aliambia wind, be still. Blessed be the name of the Lord. Leo inaweza kuwa ni siku yako. Hiyo upepo na mawimbi yamekuwa magumu, yasimame leo na yasimame milele. Hey, blessed be the name of the Lord. If you call Jesus on the scene, Jesus is not here, he is there for you. Alisema hatatuacha mpaka mwisho wa dahari. Alimaanisha akisema hivyo, alimaanisha Yesu alimaanisha akisema ya kwamba nyinyi ni watoto wangu. Alimaanisha akituita a chosen generation. Alimaanisha akituita peculiar people. Blessed be the name of the Lord. Nataka asubuhi ya leo usijiangalie kwa njia ingine. Wacha kujiangalia na njia ya kushindwa. Katika neno linasema wewe ni mshindi. Katika neno linasema kuna kiti chako mbinguni kilichowekwa cha overcomers, na utaenda kukalia hicho kiti. Na alijua kama uta overcome, kuna shida itakuja mbele zako, kuna hatari itakuweko ulimwenguni, kuna mambo yatakuzingira, lakini uta overcome. Na hauta overcome kwa nguvu zako, uta overcome kwa nguvu zake, kwa sababu kazi yetu sisi ni kukaa kwa mabawa yake, ni kuenda kumwambia Yesu tusaidie. Wacha kuacha Yesu aliyekaa hapo, uache mawimbi ya kuzungusha kama rinda. Wacha Mungu akuje achukue mamlaka. Blessed be the name of the Lord. Sometimes you children of God, you have to understand yourself. Understand how big is your God. God is bigger than your problems.
Amen.
Blessed be the name of the Lord. Amen. Tangu lini utaogopa kurogwa? Tangu lini utaacha kuogopa mashida yaliye karibu na wewe? Kwa sababu yule aliye ndani yako ni mkuu kuliko wale walio kwa ulimwengu.
Amen.
Blessed be the name of the Lord. Kwa nini uogope kwenda mbele za Mungu na kutubu? Kwa nini uogope kuchukua Mungu katika neno lake? Ni nini, roho gani hii ambaye inakutuma uogope kutubu dhambi zako? Ni roho gani ambaye inatuma uogope kuchukua neno la Bwana na misingi ambaye inafaa? Kwa sababu hilo neno ndilo lililokuumba.